Leo tuko kwenye 40 hakika ya Baby Oli na Hakika.
Sasa hapo unachanganya kwanza. Sio 40.
Hakika.
Inaitwa hakika.
Okay, tuanze. Leo njoo shika.
By the way, mimi nadhani pia Whozu ungefafanua kuhusiana na watu wamechanganya. Wengine wanasema leo ni 40, wengine hawajui kinachoendelea. Tuambie kuhusiana na siku ya leo, ni hii ni 40 ama ni ipi?
Siku ya leo sio 40. Kwenye dini ya Kiislamu wana kitu kinaitwa hakika. Yaani mtoto akizaliwa wa kiume unachinja mbuzi wawili. Akizaliwa wa kike anachinja mbuzi mmoja. Yote hiyo ni kwa sababu ya kinga kwa mtoto. Kwa hiyo kwa Waislamu huwa wanafanya dua. Kwa hiyo Chimama yeye kwao babake alikuwa ni Mkristo, mama yake pia ni dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ameamua kufanya bibi mamake Wema. Alisema ni lazima tufanye dua, lazima tufanye hakika, na mimi akanielezea, nikaona sio mbaya kwa sababu Mungu ni mmoja na dua ni kwa ajili ya kumwombea Oli na kumlinda. Unanielewa? Akanielezea, nikaona nina maana nzuri, kwa hiyo nikaona hakuna shida yoyote. Kwa hiyo ndo ile leo sio 40.
Okay.
Ya 40 tutatangaza au tutaelezea kama itakuendelea kuwepo, maana tutatoa tarehe. Kwa kama itaendelea vile vile tutasema, kama tutaahirisha tutasema, lakini hii ni inaitwa hakika.
Okay.
Yeah.
Kuna taarifa ambayo aliposti Maimartha akasema kuna shughuli ya Oli itafanyika Superdome Masaki. Ni ya kweli?
Sasa hili naomba tutazungumza mimi nikiwa pamoja na mama mtoto.
Chimama.
Leo naomba niongelee hakika kwanza.
Okay.
Hiyo nitazungumza tukiwa wote wawili tutalizungumza.
Okay.
Yeah.
Nimemwona mdogo wako hapa na yeye ameshiriki kwenye jambo hili. Naamini kwa Wachaga pia mna mila zenu, mna desturi zenu. Oli sherehe yake ya Uchagani pia inakuja au hiyo itaenda kwa siri sana?
Kiuchagani lazima, na lazima pia abatizwe. Kwa mimi pia ni dini yangu, mimi ni Mkristo. Na Oli ni jina la Kikristo pia. Kwa hiyo ndio maana nikasema Mungu ni mmoja. Hakuna haja ya kubagua dini, hakuna haja ya kuchagua dini. Kama bibi yake ni Muislamu na babu yake alikuwa ni Mkristo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sio mbaya kwa sababu kitu vyote ni kumlinda mtoto. Kwa hiyo leo amefanyiwa hakika, nafanya dua, tumemwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumlinda. Akimaliza baada labda mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu atabatizwa.
Sahihi.
Tutaenda Uchagani, tutaenda Moshi.
Mashallah.
Mnaelewa mila za kwetu. Wachaga lazima ubatizwe, bia zinyweke nyingi sana, mbuzi za kutosha, ng'ombe. Sisi tunachinjaga hadi ng'ombe, sungura, mbege, mbira, vyote.
Watu wanywe mbege.
Kwa hivyo tumeanzia kwanza nyumbani hapa, alafu tumalizia Uchagani.
Okay, Baba Oli, nini maana neno Oli?
Safi sana.
Neno Oli maana yake ni shujaa, faraja, mpambanaji. Na ni jina ambalo alilitafuta mama yake na alilipenda. Mimi nilitoa jina lingine lakini hakulipenda. Kwa hiyo yeye akapata nafasi ya kutoa jina, wote tukalipenda. Kwa hiyo nishasahau, ilikuwa la kiume, si niita jina la babu yangu.
Wewe ulitoa jina gani Whozu? Okay.
Lakini bibi yake naye anamuita mtoto kibabu.
Kibabu. Okay.
Anasema akimwona anamuona mume wake.
Oh.
Babu. Kwa hiyo ana majina mengi lakini jina linalotambulika tunamtambua kwa Baby Oli.
Okay.
Yeah.
Na Whozu, tulitarajia tutamwona Baby Lola hapa kwa sababu ni hakika ya mdogo wake.
Yeah.
Au kuna sherehe maalum ambayo Lola atakuwepo?
Alola atakuja na atakiwa awepo, lakini nadhani yuko kwao.
Wamesafiri.
Nilimuulizia lakini niliambiwa hayupo. Amesafiri, ameenda kwa bibi yake Moshi. Lakini akirudi hata Wema pia aliniambia kuna ulazima pia wa Lola kuja kumuona mdogo wake.
Lakini washakutana.
Chimama alikuwa anampenda sana na Lola.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe aliulizia akasema mimi aje muone mdogo kaka yake bwana. Nikamwambia okay, nitamtafuta au labda weekend au, lakini ndio hivyo nimeambiwa hayupo.
Oh yeah, that's nice.
Whozu, kuna najua una wa kwanza mtoto ni Lola. Na maana alivyozaliwa kulikuwa na feeling ambazo unazo wewe mwenyewe kama baba. Sasa hivi amezaliwa Baby Oli. Kwa upande wako kuna feelings zikoje?
Mimi na feel blessed. Yaani ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ameamua wakati huu uwe wakati sahihi. Sina la kusema wala sina la kujigamba.
Aha.
Mimi nachoamini ni Mwenyezi Mungu amefanya maamuzi. Kwa hiyo Mungu atukuzwe na watu waamini kwamba mfano huu kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo kwenye kila jambo, sio jambo tu la kumtafuta mtoto au kwenye jambo la kupata mimba, lakini kwenye kila chochote kile tumtegemee Mwenyezi Mungu, tusichoke kuomba, tusikate tamaa. Mitihani iko mingi, tunapitia mitihani kwenye biashara, kwenye familia zetu, kwenye mziki, kwenye kazi zetu za kila siku, lakini kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kutanguliza dua, hakika Mungu atakujibu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani mimi kwangu mimi ulikuwa ni wakati sahihi, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu na amempa furaha sana Mama Oli. She's so happy kwa kweli, na anamlea mtoto vizuri, anampenda mtoto wake, anampenda mtoto wangu, mtoto wake na mtoto wangu. Kwa hiyo ni Mungu tu ameamua. Kwa sisi tu huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye mitandao baada ya kuona kwamba Wema amepata mtoto, wengi walikuwa wanarusha maswali kupitia wewe.
Alafu mwite Mama Oli, sio Wema tena.
Mama Oli, Mama Oli.
Unajua yule ni ndugu yako tena, nafunza tena. Ehe.
Mama Oli. Wengi walianza kuanza sasa kuleta maoni, ushauri kwamba sasa hivi tayari nimeshapata mtoto. Vipi kuhusiana na ndoa?
Ndo kama nilivyosema, kila kitu kinakuja kwa wakati maalum. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Hivi hivi Mwenyezi Mungu alivyopanga kwamba sasa hivi ni wakati wa sisi kupata mtoto na tumepata mtoto. Kwa hiyo huenda kesho na kesho kutwa au kikukucha bana, huu ni wakati wa Whozu kumuoa Mama Oli. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu eti mtu fulani anaoa, ameoa na wewe ukimbilie kuoa. Lazima mtu uangalie uko kwenye position gani, mkubaliane wote. Mfanye maamuzi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi pia katika hilo swala la ndoa lipo kwenye mipango yangu, lakini namtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu. Atakavyoamua yeye, sawa, mimi nitafanya.
Baba Oli, kipindi ambacho Mama Oli ametoka kujifungua kulikuwa na maneno mengi mtandaoni, wengi wanamsifia, wengine wanamponda, wengine wanambul, mpaka yeye mwenyewe akafikia hatua akasema najipa likizo kidogo kwenye mitandao ya kijamii na focus na Baby Oli. Kwa kipindi kile ambacho maneno yalikuwa yanaendelea mtandaoni, wengine wanaamini, wengine hawaamini, wanasema hivi, kitu gani kikubwa ambacho Mama Oli alikuwa anakizungumza?
Nadhani yeye alikuwa hana muda wa mitandao. Lakini pia kitu kishaitwa mtandao. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kuongelewa vizuri, kuna kuongelewa vibaya. Kwa hiyo ukiwa mtu maarufu lazima ujue kuaccept namna kuface hivyo vitu. Kuna wengine wamenitukana, kuna wengine wamemtukana, kuna wengine hawaamini, kuna wengine wanaamini. Yote ni sawa. Lakini kama Mwenyezi Mungu aliweza kuniamini na kutupa sisi mtoto tunaye mkononi na ametujalia afya njema, mimi sina shida. Kama wataendelea kumsema vibaya, mimi nitaendelea kumwombea kwa Mungu. Na kama wataendelea kunitukana mimi, mimi nitaendelea kusali kila siku. Huenda nitapata na wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo mtandao mimi huwa nauacha kama ulivyo. Yeyote atakayenitukana, Mwenyezi Mungu ambariki. Yeyote atakayenisifia, Mwenyezi Mungu pia ambariki. Kwa hata yeye Mama Oli amejifunza kwa namna hiyo kwamba mtandao haumsumbui. Mtandao haumsumbui kabisa. Yeye sasa hivi focus yake ipo kwa ajili ya mtoto wake. Na ni mara nyingi sana mara chache anapata time ya kuingia kwenye mtandao. Kuna siku alikasirika kidogo, ataka aposti video ambayo iko
Leba. Oh.
anayo. Nikamwambia usifanye hivyo, haina haja.
That's bad.
Ya, nikamwambia haina haja kuonyesha unavyo, haina haja. Wewe mwachie Mwenyezi Mungu, wewe deal na Mungu, wewe deal na mtoto wako. Basi akanisikiliza mpaka leo ana amani, ana furaha. Kwa hiyo wanadamu ndio hivyo, wameumbwa kwa ajili ya kusema vibaya, kusemana, kupondana, kusifiana. Vyote tunakubali, tuna accept, tunashukuru tu. Yeah.
Nafikiri Baby Oli ndo mtoto pekee Tanzania ambaye amezaliwa na baraka zake zimekuwa wazi. Amepata ubalozi akiwa mdogo kabisa, hata siku 40 hajafikisha. Lakini pia watu wengi sana walienda kumuona Wema hospitali. Mlitarajia hili kwamba tukitangaza itakuwa upendo mkubwa wa namna hii?
Kwa kweli niseme hata tulivyotangaza 40 ambayo tunataka tuifanye mwezi wa 7, mwezi huu tarehe 23, idadi ya watu imekuwa ni kubwa sana. Yaani mpaka sisi wenyewe inatupa stress kidogo. Either labda tusogeze mbele kwa ajili ya kujipanga vizuri ili kila mtu aweze kumuona mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia nitadiscuss na mama mtoto, tutaangalia kwa sababu yeye pia ukiangalia kana timu Wema kama 200.
Yeah, sure.
Ya, na sisi kwa tunajaribu kuface watu kama 500 tu, ndo idadi yetu ilikuwa hivyo kwa ajili ya Superdome, lakini uhitaji wa watu ni wengi, upendo wa watu ni mkubwa. Kama ulivyosema, amekuja na baraka, amekuja na hizo uambasada tofauti tofauti, wengine hawajatangazwa bado.
Mpaka sasa hivi ana ambassador kama 500.
Nice.
Mabenki na maduka tofauti tofauti hivyo. Kwa hiyo tunajaribu ndani ya siku hizi mbili tutatoa tamko zuri kabisa, lakini lazima 40 ifanyike. Itafanyika 40 na tutatoa tamko sasa baada ya kuona kwamba uhitaji wa watu ni mkubwa na watu wamependa na watu wanataka na idadi ya watu imekuwa wengi, ile tunafanyaje? Sisi kwa idadi yetu ni watu 500. Lakini sasa hivi wamekuja watu zaidi ya watu buku na 500. Na sisi wote tunawapenda. Tunafanyeje? Kwa hiyo tupo kwenye kuweka mambo sawa. Kwa hiyo soon as possible tatoa tamko kati ya mimi au mama mtu au wote kwa pamoja, tutasema kwa pamoja.
Okay.
Yeah, kama
Baba Oli, upendo ni mkubwa sana kwa kijana wenu, na baadhi ya watu wanasema mbona kama sio salama watu wengi sana kwenda kumtembelea mtoto kwa sababu mtoto ni mdogo bado. Wengine wanaenda wanagundu zao na nini, hiyo ndo iliwafanya msitishe kupokea wageni wengi.
yeah, tunaambiwa hivyo na wazazi wetu, tunaambiwa hivyo na ndugu na jamaa na marafiki. Sio kila mtu atapata nafasi. Tunatamani hivyo, lakini sasa kidunia kuna husda. Yeah, kwa hiyo unachokisema ni sawa, lakini hata kusherehekea tu maisha ya mtoto wetu kuja duniani sio lazima kumuona, lakini ukimwona mamake pia ni sawa kumuona mtoto.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo sio kila mtu ataweza kumuona, niseme. Nafikiri tuombe Mungu au mimi niendelee kuomba Mungu, wengine waendelee kutuombea, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa, aendelee kumpa mwanangu afya njema, akue vizuri, akikaa vizuri kila mtu anaweza kumuona.
Sahihi.
Yeah, lakini sasa hivi tufurahie tu maisha yake, Mwenyezi Mungu kumkaribisha duniani. Mbona hapa tupo tuna enjoy na hatumuoni.
Kabisa. Kabisa.
Lakini tukimwona mama yake, ndugu zake, mimi nipo, kila mtu yuko hapa ananipa hongera, kila mtu tunapeana hongera. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kitu kizuri kweli, kwa sababu husda za watu pia ni, kuna mtu mwingine ana macho mabaya, kuna mtu mwingine anaweza kuangalia hivi lakini akaisemea namna ambayo kama mbaya kwa mtoto.
Nyingi sana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunakifanyia kazi, sio kila mtu anamuona.
Okay, WHOZU, kama mwanao atakuja kuona siku hii ya hakika kwake, ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani akisikie kutoka kwako baba?
Upendo wa watu, kila mtu amekuja na baraka, anapendwa na ni star, yani ni star kuliko hata sisi.
Sawa. Yeah.
Ni superstar. Oli ni superstar, yani ni superstar, yani kazaliwa ni superstar. Kwa hiyo ndio maana naendelea kusema mimi nitaendelea kumwomba Mungu ambariki. Na wazazi wake pia ni wa superstar, mama yake anapendwa sana. Mimi pia nina mashabiki zangu na watu wangu wananipenda sana. Kwa hiyo yani ni baraka tu za Mwenyezi Mungu.
Baraka juu ya baraka.
Ila nitakachomuhusia ni kwamba asiache kusali, asiache kuomba. Yeah.
Wote tunajua mtoto alitafutwa kwa muda mrefu na Mungu amejalia. Kwa upande wako wewe sasa, vipi taratibu za kuongeza mwingine kwa haraka haraka?
Wanitafuta. Dadangu ananitafuta, anaelewa mambo ya kuongeza mwingine. Nadhani leo nitaongeza mwingine. Amna natania. Haya mambo yanapanga, ndio kama hivyo unavyosema, yani ni Mwenyezi Mungu akiamua mwenyewe tu. Akiamua kwa mwenyewe wa pili, wa tatu, mimi nani nikatae, mimi nani nikatae. Kwa hiyo tusherehekee tu kwanza maisha ya Oli, na ikitokea na kutokea baada ya 40 labda ataongezeka mwingine, huwezi kujua, maana tumejipanga pia.
Okay, Team Dingo wanakusikiliza, lakini pia Team TZ Sweetheart, Mama Oli wanakusikiliza pia. Kitu gani kikubwa cha kuambia then tuende tukaenjoy?
Cha kwanza nashukuru sana, nawashukuru wa timu Wema, nashukuru timu Dingo, timu WHOZU na watu wengine wote, Petit Mani Rasta, meneja. Unajua meneja wao waambie gari ushampa au niseme hivi au nitoe siri, nitoe siri kama ushampa gari mtoto au niseme au nisiseme, au niseme kidogo.
Ah, Petika mpa gari Wema? Si ushasema.
Unajua Petit ni kakake, kakake Oli. Kwa hiyo Petit yupo kwenye kampuni sasa hivi, kwa hiyo kashamtia gari mtoto, ambassador pia.
Ah, kakake Oli. Ah, kwa sababu anamuita mama Wema. Okay, that's nice.
Kwa hiyo mimi nawashukuru wote sana, nawapenda sana na naomba jamani, msitukane, msinitukane, msimtukane mtoto wangu. Mtoto wangu anawapenda, mimi nawapenda sana. Asanteni kwa shukrani zenu, asanteni kwa pongezi.
Ila jamani, mpunguzeni kumtukana mama mtoto wangu. Mimi nampenda sana na namshukuru sana kwa kunizalia mtoto wangu wa kiume. Ni kweli amezaliwa, nimemzaa mtoto wangu. Hao mengine mnaongea wote matusi yanauma, lakini ndio hivyo, inabidi uyazoee. You understand? Lakini sio kitu kizuri. Kama mimi sijawahi kutukana, usimtukane. Yeah, just appreciate. Inatosha. Sio lazima tutukanane mitandaoni useme vibaya. Sio kitu kizuri.
True say.
Yeah, kwa hiyo mimi nawapenda sana, wanaonipenda zaidi nawashukuru sana.